Wote wote wakujuao watatenda mambo wakikuita utaitika, Jehova. Wakikuita utaitika, tumaini lao.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimesema katika maombi tutakayoendelea nayo katika wiki hii kutokea jana na kuendelea mpaka Jumapili, tuwe na agenda kubwa inayoitwa kumtafuta Mungu pamoja na nguvu zake. Ndio agenda itatuongoza, hata kama tutasoma maandiko mbalimbali kila siku, siku baada ya siku, lakini agenda yetu ya kuomba katika wiki hii iwe ni kuomba Mungu ajidhihirishe. Mungu atusaidie kumtafuta katika namna ambayo Mungu ataonekana kwetu. Haleluya! Mungu ataonekana kwa kanisa. Mungu ataonekana katika maisha yetu ya Kikristo, katika Ukristo wetu. Haleluya! Unajua siku zinakuja ambazo kama tunavyojifunza katika masomo ya siku za mwisho kwamba wote tutasimama mbele za kiti cha hukumu cha Kristo. Hakuna ambaye hatasimama. Mimi sitasimama kwa sababu ya uchungaji wala uaskofu, nitasimama kwa Ukristo wangu. Haleluya! Aliye askofu, aliye mchungaji, aliye kardinali, aliye nani, vyovyote utakavyoitwa na nafasi uliyoitwa na kazi unazozifanya kwenye nyumba ya Bwana, hizo kabisa kabisa hazitasimama kama sehemu ya mambo utakayoulizwa yanayohusiana na wewe uende mbinguni au usiende mbinguni. Haleluya! Havitahusiana kwa mchungaji au kutokuwa, kwa mwinjilisti au kutokuwa, havitahusiana hata kidogo na uende mbinguni au usiende mbinguni. Haleluya! Kitakachosababisha simama mbele za Kristo uonekane stahili kwenda mbinguni ni ulivyoishi Ukristo wako. Basi Ukristo wako, lugha ya kiroho zaidi, wokovu wako. Haleluya! Anasema Ukristo, mtu anaanza kudhani dini, maana kuna dini ya Kikristo. Haleluya! Kwa hiyo kusema Kristo, kuna watu wanachanganya na dini ya Kikristo. Sisemi dini ya Kikristo, nasema Ukristo kwa maana ufuasi wa Kristo, wanafunzi wa Kristo. Haleluya! Ni kwa Ukristo wetu tu tutasimama mbele za Mungu, tutastahili kwenda mbinguni kwa Ukristo wetu, si kwa nafasi tulizokuwa nazo kwenye huduma. Wakristo wengi wa majira haya wamefikia mahali kanisa ni kama sakosi yoyote, yani jumuiya yoyote ya kijamii, mahali wanakwenda kupata tatizo, na watu watakuja kusimama naye kwenye tatizo, mahali ambapo anakutana watu wanamsalimia na kumchekea vizuri, wanapenda, mahali ambapo anajisikia kuna watu wakilia wanaitika. Haleluya! Bwana harusi. Kutafuta Mungu si jambo la msingi tena, ila kutafuta huduma za kijamii kwa Wakristo wengi imekuwa ndio la msingi zaidi. Inatosha kumachisha wokovu. Haleluya! Inatosha kumhamisha kanisa, inatosha kumfanya gombana na watu, inatosha kumfanya azile huduma. Lakini pia haitoshi mtu aache wokovu kwa sababu amekosa huduma za kijamii kanisa. Naelewa? Kanisa lina wajibu wa kumhudumia mwamini mwenzao kwenye huduma za kijamii anapozihitaji, lakini pia haihalalishi wala haitoshelezi kanisa lisipofanikiwa kumpa huduma za kijamii amwache Yesu. Mchunga akiniacha niache Yesu. Hakufa msalabani tuolewe wala tuoe.
La Yesu bariki. Tuolewe tusiolewe, wokovu ni ule ule. Na Yesu ni ule ule. Na damu ya msalaba ni ile ile. Jina la Yesu bariki. Kuna vitu tunachanganya kwa sababu kubwa moja, tumepoteza njaa ya Mungu. Tumepoteza kumtaka Mungu. Hilo ndio naomba maombi haya yakuwe ndani ya moyo wa kila mwamini katika jina la Yesu, na ndani ya moyo wa kanisa. Turudi kwenye msingi, tuanze kumtaka Mungu, tuanze kuhitaji Mungu, tuanze kumtaka Mungu. Isaya anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Unapokishakutana kwa mwingine anasema maadamu anapatikana, inamaanisha kuna wakati mwingine anaweza asipatikane. Si nyakati zote atapatikana, ila kwa sasa anapatikana.
Na Mungu amesema nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima zinatoka kwangu. Utajiri huo na haki pia. Fedha yangu inapita fedha yote, tena inapita dhahabu safi. Nakaa katika njia za haki, natembea katikati ya mapito ya hukumu, nipate kuwarithisha mali wale wanaonipenda, tena nipate kuzijaza hazina zao. Vitu ambavyo vinatufanya tumwache Mungu viko kwa Mungu. Tunaenda kuvitafuta mahali ambapo siko viliko, halafu mahali viliko tunapaacha. Wamesema utajiri na heshima viko kwangu katika jina la Yesu. Omba Mungu alete urejesho, fanye urejesho. Mimina moyo wako madhabahuni pa Bwana. Mimina moyo wako madhabahuni pa Bwana. Mungu afanye urejesho juu yako. Mungu akurejeze nafasi ya kiroho. Mungu akurejeze tena kwa nafasi ya kiroho katika jina la Yesu, kwenye level na viwango vya kiroho katika jina la nafsi yako inakushuhudia jambo la kulitubu, ni kubwa wakati huu mbele za Bwana, ni kubwa kwenye roho ya Bwana katika jina la Yesu. Jaya urejesho, jaya urejesho, jaya urejesho, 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 urejesho. Hili ni kanisa Yesu, hili ni kanisa Yesu. Litengeneze Bwana, litengeneze Bwana, tengeneza hii mioyo, tengeneza hizi nafsi. Hili ni kanisa Yesu, litengeneze, litengeneze. Makapi ni nini? Makapi yanapeperushwa, makapi yanatoweshwa, makapi ni nini mbele ya ngano? Makapi ni nini mbele ya ngano? Rekoria bagasekoria bagaseki reboshokokoya bagasekara ora shekerebokoria bazanda oshopokoria bagaseki reboshopokoria bagaseki mama reposha. Mungu atupe neema jioni ya leo. Mungu atupe neema wiki hii ya kumjua, ya kumtaka na nguvu zake. Naomba mshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya jioni leo. Mwambie asante Yesu kwa ajili ya kazi njema ambayo umeanza kuitenda ndani mwako. Mshukuru zaidi kwa ajili ya urejesho, kwa sababu Mungu anaanzisha jambo jipya, anakurejea.